Gadsby. Ifahamu riwaya ambayo ina maneno yote lakini hayajaambatana na herufi E. Mimi naitwa Tausi Khalifa, karibu. Gadsby, riwaya iliyotungwa mwaka 1939 na mtunzi wa kitabu hiki anaitwa Ernest Vincent Wright. Gadsby ni riwaya ambayo haijumuishi maneno yoyote ambayo yana herufi E. Kwa kawaida herufi E ni herufi common sana kwenye lugha ya Kiingereza, lakini riwaya hii yote hakuna sehemu popote kwenye sentensi pameandikwa neno linalojumuisha herufi E. Haya ni maajabu. Kitaalamu, kazi yoyote ya uandishi ambayo inaepuka kwa makusudio herufi fulani, hii inaitwa lipogram. Lipogram ni kazi inayoandikwa ambayo herufi fulani au kikundi cha herufi kimeachwa kwa makusudi. Riwaya hii ya Gadsby ambayo iliandikwa na Ernest Wright ni kitabu chenye maneno 50,000 kwa urefu. Unaweza ukaimagine kuandika riwaya yenye maneno 50,000 tena iliyoandikwa kwa lugha ya Kiingereza bila kutumia herufi E. Huu ni ubunifu wa kuvutia. Na hiyo inamaanisha riwaya hii haijatumia maneno kama they, he, she, have, hey, them, theirs, her, herself, myself, himself, yourself na kadhalika. Inaweza kuonekana kuwa changamoto isiyo ya maana, lakini ubunifu huo ndio umepelekea mpaka leo riwaya hii kuwa maarufu sana duniani. Riwaya hii inaelezea zaidi hadithi ya jiji linaloitwa Branton Hills, ambalo jiji hili linahusishwa kama matokeo ya juhudi za meya wake mpya John Gadsby na kikundi cha vijana. Na inaelezwa kwamba kitabu hicho kilichukua miezi 5.5 kuandikwa mpaka kumalizika kwake. Kitabu hiki ni mojawapo ya kitabu ambacho watu wengi wamekisikia ila wachache wamekiona. Branton Hills ulikuwa mji mdogo katika wilaya tajiri ya kilimo, mji uliokuwa na uwezekano wa kukua, lakini kupitia aina ya kuridhika na hali ya zamani hakukuwa na mawazo ya kuboresha viambatanisho muhimu kama barabara, majengo wala kuweka bustani. Kwa hiyo hali hii ilimaanisha kwamba hakukuwa na aina yoyote ya usafirishaji kwenda miji ya karibu isipokuwa kwa njia ya reli tu. John Gadsby mwenye umri wa miaka 50 alitishwa kwa kuporomoka kwa mji wake wa Branton Hills na akaamua kufanya mikutano ya vijana ili kuunda shirika la vijana, kujenga roho za raia na kuboresha viwango vya maisha. Gadsby na jeshi lake la vijana, licha ya kupata upinzani, walibadilisha Branton Hills kutoka manispaa iliyosimama kuwa jiji lenye mvuto linalostawi. Lakini mwishoni mwa kitabu hiki inaelezwa kwamba washiriki wa shirika la Gadsby wanapokea diploma kwa heshima ya kazi yao. Gadsby anakuwa meya na kusaidia kuongeza idadi ya watu wa Branton Hill kutoka 2000 mpaka kufikia 6,000. Unaweza ukaona kwamba ni hadithi ya kuvutia sana, lakini hadithi hii imeandikwa kibunifu sana na mwandishi Ernest Vincent bila kuweka herufi E katika sentensi zote. Hizo ni baadhi ya sentensi zinazopatikana katika riwaya hiyo zikihadithia hadithi ya Gadsby na mji wa Branton Hill. Sasa tumfahamu kwa ufupi Ernest Vincent Wright ni nani? Ernest Vincent Wright alikuwa mwandishi wa Amerika aliyejulikana kwa kitabu chake cha Gadsby, riwaya yenye maneno 50,000. Alizaliwa Oktoba 7 mwaka 1939. Maelezo ya wasifu wa maisha yake hayajulikani wazi, lakini nakala 2002 katika Sauti ya Kijiji cha Ed Park ilisema anaweza kuwa alikuwa Mwingereza kwa kuzaliwa, lakini labda alikuwa Mmarekani. Nakala hiyo ilisema kwamba anaweza kuwa aliwahi kuwa katika jeshi la wanamaji. Nakala hiyo inasema kwamba alihudhuria shule ya ufundi iliyoambatanishwa na MIT mnamo mwaka 1888, lakini hakuna rekodi kwamba alihitimu. Mnamo Oktoba mwaka 1930, Wright aliliendea gazeti la Evening Independence na kupendekeza ifadhili mashindano ya uandishi wa lipogram.
Kama mshindi akipatikana, basi atapewa dola 250. Katika barua hiyo yeye alijivunia sana katika ubora wa kazi yake ya Gatsby Novel, lakini gazeti hilo lilikataa ombi lake. Wright alikamilisha rasmi kazi yake ya Gatsby mnamo mwaka 1936, lakini alishindwa kupata mchapishaji na kuamua kuchapisha mwenyewe kwa kutumia mashine ya kuchapisha ili kukitoa kitabu hicho. Kabla ya riwaya hii ya Gatsby, Wright hapo awali aliandika vitabu vingine vitatu. Kitabu cha kwanza ni The Wonderful Ways of the Sun ambacho kiliandikwa mwaka 1896. Cha pili ni The Affairs That Run the World and How They Do It. Hiki kiliandikwa mwaka 1903. Na cha tatu ni Thoughts and Reviews of an American Blue Jacket. Hiki alikiandika mwaka 1918. Pia aliandika shairi lake la kuchekesha linaloitwa When Father Caves the Duck. Hili shairi linaweza kupatikana katika hadithi kadhaa. Naam, mtazamaji, hiko ndo kitabu cha Gatsby, riwaya ambayo imeandikwa kwa maneno 50,000 lakini hakuna neno lenye herufi E. Riwaya hii imeandikwa na mwandishi Ernest Vincent Wright. Mimi naitwa Tausi Khalifa. Unaweza kuniandikia maoni yako hapo chini juu ya kisa hiki. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV.
Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Padre Pio kilichopo manispaa ya Temeke, Dar es Salaam kinatangaza nafasi za masomo kwa muhula mpya wa Septemba 2021-2022 kwa kozi za Clinical Medicine, Pharmacy na ustawi wa jamii. Kozi ya Pharmacy ngazi ya certificate na diploma unatakiwa kuwa na ufaulu wa kuanzia D4 katika masomo ya kidato cha 4 ikiwemo kemia na biolojia. Kozi ya Clinical Medicine katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4 ikiwemo fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ustawi wa jamii ngazi ya certificate na diploma unatakiwa kuwa na ufaulu kuanzia alama D kwa masomo yoyote manne isipokuwa somo la dini. Nafasi kwa wanaotaka ku upgrade level 5 na 6 pia zipo. Wanafunzi watatu watakaofanya vizuri katika masomo watapewa tablets mpya kabisa. Wanafunzi wote wa level 6 na upgrading level 6 watapewa tablets mpya kwa ajili ya kujisomea. Chuo cha Padre Pio kina walimu bora, vifaa vya kisasa, maabara ya kisasa, maktaba ya kisasa na huduma za hostel. Ada za Padre Pio ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Tuma maombi yako kupitia www.pcohas.ac.tz au fika chuoni Padre Pio mkabala na hospitali ya rufaa Temeke. Kwa maelezo zaidi wapigie 0757 74 35 47 au 0717 68 25 86.